وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا.
Nakumbuka Musa alipoombea maji watu wake, tukamwambia lipige jiwe kwa fimbo yako. Alipolipiga zikabubujika kutoka katika jiwe hilo chemchemi 12.
قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kila watu walijua mahali pao pa kuchota maji ya kunywa. Tuliwaambia, kuleni na kunyweni katika riziki za Allah na msifanye uovu katika ardhi.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Na kumbukeni mliposema, ewe Musa, hatutaweza kuvumilia kula chakula cha aina moja tu. Basi tuombee kwa Mola wako atutolee katika vile ambavyo ardhi inaotesha, ikiwa ni pamoja na mboga mboga zake na matango yake na vitunguu saumu vyake na dengu zake na vitunguu maji vyake.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Musa akasema, hivi mnataka kubadilisha ambacho ni duni sana kwa ambacho ni bora zaidi? Shukeni mjini, huko mtapata hivyo mlivyovitaka.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله
Na wakapigwa chapa ya udhalili na umaskini na wakastahiki ghadhabu za Allah.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Hayo ni kwa sababu walikuwa wakizikufuru aya za Allah na wakiwaua mitume pasina haki yoyote. Hayo ni kwa sababu ya kuasi kwao na walikuwa wakichupa mipaka.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا
Hakika walioamini na Wayahudi na Wanasara na Wasabai waliomwamini Allah na siku ya mwisho na wakatenda matendo mema,
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
basi hao wana malipo mbele ya Mola wao na hawatakuwa na hofu yoyote na hawatahuzunika.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na kumbukeni walipochukua ahadi zenu na tukanyanyua mlima Turi juu yenu, tukakuambieni kuwa kichukueni kwa nguvu tulichokupeni na yakumbukeni yaliyomo ndani yake ili mpate kuwa wacha Mungu.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Kisha mkageuka baada ya hayo, na lau kama sio fadhila za Allah na rehema zake kwenu, mngekuwa miongoni mwa wenye hasara.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Na kwa hakika kabisa mmewajua waliovuka mipaka miongoni mwenu katika siku ya Jumamosi, tukawaambia kuweni nyani dhalili.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Tukalifanya tukio hilo onyo kwa waliopo na wajao baada yake, na ni mazingatio kwa wacha Mungu.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na wakumbushe watu wako pale Musa alipowaambia watu wake kuwa hakika Allah anakuamrisheni kuchinja ng'ombe. Wakasema, je, unatufanyia mzaha? Akasema, naomba kinga kwa Allah anilinde nisiwe miongoni mwa wajinga.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Wakasema, tuombee kwa Mola wako atubainishie ni ng'ombe gani. Akasema, hakika yeye Allah anasema ni ng'ombe ambaye sio mpevu sana wala sio mchanga sana, ni wakati baina ya sifa hizo. Basi tekelezeni mnavyoamriwa.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Wakasema, tuulizie kwa Mola wako atubainishie ni wa rangi gani. Akasema, hakika yeye Allah anasema ni ng'ombe wa rangi ya manjano iliyokoza anayewafurahisha wanaomtazama.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Wakasema, tuulizie kwa Mola wako atubainishie kuwa yuko vipi. Hakika ng'ombe wametuchanganya kwa kufanana, nasi Allah akipenda tutaongoka.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Akasema, Allah anasema kuwa ni ng'ombe asiyetumikishwa kwa kazi ya kulima wala kumwagilia mashamba, awe salama, asiwe na kasoro katika mwili wake. Wakasema, sasa umekuja na haki. Basi wakamchinja na walikaribia kutotekeleza.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na kumbukeni enyi wana wa Israeli mlipoua nafsi mtu, kisha mkatafautiana katika hilo, na Allah ni mwenye kuyatoa hayo mliokuwa mkiyaficha.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Tukasema mpigeni huyo ng'ombe kwa sehemu yake, na kama hivyo Allah anawafufua waliokufa na anakuonesheni aya zake ili mpate kuweka mambo akilini.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء،
Kisha mioyo yenu ikawa migumu, ikawa kama jiwe au migumu zaidi ya jiwe. Kwa hakika katika mawe yapo ambayo mito hububujika kutokea humo, na pia katika hayo mawe yapo ambayo hupasuka na maji yakatoka humo.
وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Na pia katika mawe yapo ambayo huporomoka kutokana na kumwogopa Allah, na Allah si mwenye kughafilika na hayo mnayoyafanya.